Na leo kwenye Fresh News tuna AT. Check this out.
Kwa sasa hivi AT ni mtu ambaye ameleta bidhaa nyingine mpya katika ulimwengu wa mziki wa Tanzania ama Afrika. Mara nyingi nakuwa nafanya kuwa tofauti na watu wote. Nyimbo zangu huwa hazifanani, hazijawahi kufanana na hazitafanana. Ndio kitu ambacho mimi najiamini kwenye kufanya kazi. So mziki ambao nafanya sasa hivi ni Caribbean Fluence ambao ni Caribbean Mix, lakini nafanya as AT. Vipi nataka kufanya biashara na watu wote duniani. Nafikiri yapo pia kwenye hiyo pointi Watanzania wengi sana wanafeli, wanafanya biashara kwa ajili ya Waafrika tu. Which is kwenye dunia sasa hivi ukifanya kazi kwa ajili ya Waafrika tu, you have to fail. Lazima uangalie duniani kuna watu, kuna vitu na wanahitaji tuwapelekee. Kwa hiyo nimekaa nikaona kwamba okay, sasa hivi nipeleke hii bidhaa, lakini sio mduara. Na sitafanya mduara kwa sasa hivi. Yaani watu watanisamehe kwa hilo. Naomba tu wanikubalie kwa mabadiliko ya biashara. Ila kwa mduara kwa sasa ngoja tuweke pembeni, nimefanya sana. Na kitu chingine, I have something else extra. Yeah, nibadilishe, lakini ulimwengu umebadilika. Soko linahitaji vitu ambavyo vinaendana na ile century uliopo. Sasa hivi tukifanya mziki wa mwaka 1920 tutaonekana kwamba sisi na, lakini tufanye kwa wakati tulionao. Watoto wanaokulia wamekulia kwenye mazingira gani na wanataka nini? Hao pia nao ni wanunuzi. Ingawa mashabiki wa Tanzania hawajajengwa kwenye kusapoti na kununua, wamejengwa kwenye kusapoti na kelele. Oh ya, eti, oh ya, sio mchezo. Umeelewa? Kwa hiyo nabadilisha mziki kwa sababu niingie kwenye biashara, nifike kwenye pointi kuu ninayotaka. Lengo langu one day Grammy ije kwenye hii nchi. Inshallah.
Okay, na zile tuzo ambazo umezichukua kupitia BNK Mama Awards zimekuongezea nini katika mziki wako?
Cha kwanza zimeongezea confidence, kujiamini. Cha pili pia imeniongezea uthamani kwa watu ambao wako Marekani, lakini pia kwa baadhi ya Watanzania. Ninapokwenda mahali nikiulizwa, nikizizungumza, watu wananiuliza, you sure? Naambia yeah, unaona, okay. Kumbe unafanya kitu kizuri. Kwa hiyo imenitengenezea njia na ndio kitu ambacho kimenipa confidence kwamba naweza nikachukua Grammy. Kwa sababu nimekutana na watu ambao wamesema kwamba unaweza, unathubutu na unaweza tukuangalie nguvu zako. Ingawa ilikuwa na ngumu sana. Kuna watu pia walikuwa wanapigia kura watu ambao nimewekwa nao kwa ajili ya mimi ni feli na ni wasanii wa nchi hii. So which is pia nayo ina disappoint sana. Unaona kwamba unafanya kazi, kumbe ukitaka kufika mahali fulani kuna mtu yeye hataki wewe uende, anatumia watu ili uweze kufail.
Na una hakika gani kama kulikuwa kuna wasanii ambao walikuwa wanataka wewe ufeli?
Unapomtumia mtu, unapokosana naye atakufuata, atakwambia ili mgombane. Unajua kipindi kile tulikuwa tunafanya kwa sababu gani? Tulikuwa sababu ya hivi. Lakini pia ukijaribu kumwangalia mtu unamwangalia kwamba mbona namposti mtu fulani sana. Umeelewa? Halafu sio mmoja. Mbona amekuwa ni wengi alafu anakutumia DM, bwana tumetumwa na bosi, yani tuhakikishe kwamba hushindi. Sasa wewe unasemaje? Na kama watu wakiwa ni wengi. Na kila unamwangalia unamuona kwamba mtu fulani ndo wanamshabikia na wanasema wametumwa.
Kwa kipindi kile ulikuwa una hit sana na Uswazi pamoja na Offside Trick, Samaki, but right now unakuta kwamba Offside Trick hawapo tena kwenye ramani, siwasikii, tunamsikia AT kwa mbali lakini upo tu, na kundi la Uswazi limevunjika. Hii imepelekea kwenye nini?
Obstetric ilivunjika kwa sababu mimi ndio nilikuwa na msaada mkubwa sana kwao kuwasaidia. Lakini nafikiria mambo ya show kwa sababu kipindi tuna njaa walikurupuka sana wakatoka na kuanza kunitukana kwa sababu ya wimbo ule wa Samaki, wakati mimi ndo nawasaidia sana. Kwa hiyo baada hapo tukawa tunajibizana, ukawa imekolea sana. Mtu pekee aliniita akanambia, AT, wewe ni mkubwa na kuona mbali, achana na hawa. Ilikuwa marehemu Ruge. Mimi Ruge ni mwalimu wangu, amenifundisha music management mwaka 2002 hoteli ya Bwawani Zanzibar. Watu hawajuagi tu. Kwa namshukuru sana, Mungu amrehemu alipo. Amechangia kukua kwangu, ameshaikuwa meneja wangu. 2004 alikuwa meneja wangu. Nyimbo ya kwanza ilikuwa inaitwa Zero, nilirekodi na alisimamia yeye long time ago. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikamsikiliza kwa sababu ni mtu ambaye anachangia kwa mimi kukua. Kwa baada ya kuwaacha hapo, hakuna mtu tena akaenda kuandikia nyimbo. Hakuna mtu ambaye anaweza kubishana nao. So ukiwa si original, huwezi kuwa original. Fake utakuwa kwa fake, utafake kila kitu. Wakaja wakapotea.
There was a time kulikuwa kuna misunderstanding kwamba ulikuwa na beef na Alikiba. What happened?
Mimi nafikiri watu wameshinda kuelewa tu. Mimi na Ali hatujawahi kuwa na bifu, lakini muda mwingine tunaishi kama ndugu. Ikitokezea jambo halikukaa sawa, Ali ana nafasi ya kuniambia.
Na mimi nachukua ushauri na yeye huwa namwambia anachukua ushauri wa kwangu. Kwa hiyo sio watu ambao watu wategemee mimi na Ali kugombana, lakini wategemee mimi na Ali kufahamishana kama ni ndugu katika maisha. Umeelewa? Lakini kuna zile story ambazo mtu anachukua mtaani, huyu na huyu hapatani. Hapana. Mimi na Ali ni watu ambao tunaheshimiana. Watu wengi labda hawajui. Mimi wakati naoa harusi yangu kuda mamake Alikiba ndo alisimamia kwa niaba ya mamangu. So hebu imagine hiyo kitu, ni hiyo moment ni kubwa sana. Hata iweje kwamba mimi ni ndugu yake, mimi ni kaka yake na yule mimi ni kaka yangu. Hatuwezi tukagombana. Ya, ni hivyo, ni story tu ambazo uthibitisho ndo huu kwamba mimi na Ali hatugombani.